E bwana, baada ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikiwa ni mara yake ya kwanza na kuandika historia hiyo kubwa katika nchi ya Tanzania na ukanda huu wa Afrika Mashariki, jana kulikuwa kuna pongezi nyingi sana kwa wadau mbalimbali wa michezo wakiwapa wananchi maua yao kutokana na kitendo hicho cha kufuzu hatua ya fainali ya kombe hilo la shirikisho katika msimu huu. Sasa moja kati ya pongezi za jana zilikuwa ni kutoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba mwekezaji Mohamed Dewji. Alitoa pongezi zake kuhusiana na hicho kitendo cha Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua hiyo ya fainali, na mwekezaji huyo alisema hivi: hongera sana mtani, you made Tanzania proud, akimaanisha akiwapa hongera Dar es Salaam Young Africans kwa kitendo hicho, na akisema kwamba wameifanya Tanzania ijivunie kitendo hicho ambacho wamekifanya wao. Sasa hii leo afisa habari wa klabu ya Yanga na si mwingine Ali Kamwe amefunguka bwana kuhusiana na Mo Dewji kuwapa hongera. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ali Kamwe anasema hivi: huyu ni Mohamed Dewji, nje ya utani wetu wa jadi, huyu ni mwanadamu aliyewekeza jasho, muda na fedha zake nyingi kwenye football ya Tanzania. Anajua ugumu wa kucheza fainali ya CAF na ndio sababu anaipongeza Yanga kwa kufikia mafanikio hayo. Mo Dewji anajua Yanga kucheza fainali ya CAF ina maana gani kwa taifa letu la Tanzania. Halafu anaibuka kiongozi wa chini ndani ya taasisi inayoongozwa na Mohamed Dewji, anaweka andiko refu lisilo na kichwa wala miguu, anabeza. This is sad. Iliposemwa ukiwa na furaha au huzuni sana usizungumze au kuandika lolote, wakubwa walimaanisha mengi sana. Muda ambao viongozi wao wanatakiwa kuwa watulivu na kufanya tathmini ya timu yao, wapi walikosea ili waboreshe, wasiwaumize tena mashabiki wao. Wao wako bize kufanya tathmini ya safari ya mafanikio ya Dar es Salaam Young Africans. Juzi mmoja kajisifia kutimiza ahadi yake ya kuifunga Yanga, leo mwingine kaja na andiko kuhusu Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Haya ni mawazo ya watu wadogo kwenye timu ndogo. Kolo anaelekea huko kwa watu waliokuwa nao, sisi tutawacheka tu, ndio wanachostahili. Akamalizia na kuweka hii moja kucheka. Na hicho ndicho alichokisema afisa habari kwenda kwa Mohamed Dewji, naye akishukuru kuhusiana na uzalendo huu ambao Mohamed Dewji ameufanya japokuwa yeye ni mpinzani. Sasa kitendo hicho kilikuwa ni kama ujumbe kwa afisa habari wa Simba Ahmed Ally, ambapo leo asubuhi aliandika ujumbe mrefu sana akibeza mafanikio ya Yanga akisema Dar es Salaam Young Africans mpaka wamefikia hatua hii ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika wamekutana na timu vibonde sana. Maluma anashika nafasi ya mwisho katika sui ligi yake huko South Africa, Sui Rivers. Yani amekuwa akibeza sana mchakato ambao Dar es Salaam Young Africans wamekutana nao, na akisema wao Simba mchakato ambao wamepitia mpaka kufika hatua ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika wamekutana na timu ambazo ni mabingwa katika nchi zao. Sasa kwa Dar es Salaam Young Africans wenyewe kwao kama wamepata ganda la ndizi tu. Kwa hiyo afisa habari wa Yanga Ali Kamwe ni kama amemjibu afisa habari wa Simba akibeza mchakato ambao Dar es Salaam Young Africans wameupitia, lakini na kuto kuonyesha uzalendo na mapenzi ya dhati katika namna ambavyo Dar es Salaam Young Africans wamefikia hatua hiyo. Dondosha comment chini ya video hii, lakini pia nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia huku tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.